Karibia kila mchezaji aliyesajiliwa Simba amekuwa star kwenye timu yake. Kwa hiyo Simba wamekuwa ndio wamekusanya kama wanafanya Real Madrid kukusanya wale mastaa wa timu, kuwaunganisha wale huwa ni kazi ngumu kidogo, lakini wakiclick basi timu yenu inakuwa bora zaidi.
Lete mzungu, lete mzungu ni kauli ambayo imetrend sana na wanasimba wengi walitamani kumuona mzungu. Tuchambulie kwa uchache mzungu, maana yake kuna watu hawaamini mpaka sasa hivi sababu Ahmed alisema sio mzungu kichaa wala sio mzungu ambaye amekuja kuzurura.
Na nimeona rekodi zake, mechi 30 za mashindano mbalimbali alifunga mabao 7 na akafanya assist 1. Unaweza ukasema si mchezaji wa kutisha sana, lakini ni mchezaji ambaye naamini atakuwa na msaada kwa sababu anakwenda kucheza na timu ya aina gani. Type ya Simba ni timu ya watu watakuwa na mikimbio mingi, kwa sababu ukiangalia Okra, ukiangalia Okwa, ukiangalia Banda, ukiangalia Sako, yani obvious Simba itakuwa ni timu ambayo inakimbia sana. Kwa hiyo maana yake tafrani pale katikati ya uwanja, kwa kama yeye atakuwa ni mmaliziaji mzuri, kwa sababu hatukupata nafasi ya kumuona akifanya shots on target. Kama atakuwa na nafasi nzuri ya kumana, uwezo mzuri wa kumalizia, mimi naamini atafanya vizuri. Kwa hiyo leta mzungu, leta mzungu, mimi nilikuwa nafikiri tumpe nafasi kwanza, kwa sababu kwa mechi ile na muda aliocheza na kwa mazingira anakwenda kucheza mazingira tofauti, huenda nikafika mzungu tukamleta, lakini tukawa tujapata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo kabla ya kumjaji tumpe muda, leta mzungu, leta mzungu, jibu litapatikana.
Lakini unaamini anaweza kwenda kuwa top scorer wa ligi ama top scorer wa klabu ya Simba?
Top scorer ni mashindano ya muda mrefu sana. Unajua unazungumzia mechi 30 kwa timu, si ndio? Inahitaji muda, lakini kusema kuwa mfungaji au msaada, naamini anaweza kuwa mfungaji na msaada. Lakini top scorer, hebu tusubiri angalau baada ya mechi 5 6 tunaweza tukasema huyu jamaa mwendo wake ukoje. Huenda kaibuka kwa top scorer au akawa kati ya wale top 10 au top 5, au inawezekana kama ndio akasema ile leta mzungu, leta mzungu, wamepigwa.
Lakini anaonekana vita yake ni kugombania namba na John Raphael Bocco. Tumesikia kwamba Bocco yuko sawa sawa. Huoni itakuwa ni vita kubwa ambaye Bocco ni mzoefu na anaifahamu ligi yetu kwa ukubwa zaidi?
Hapa inategemea mfumo. Wakati mwingine labda kocha anaweza kaamua acheze 4-4-2 ya kizamani ile ambayo unakuwa na mastriker wawili pale juu. Wakacheza wakaanza wote, ukawa sio ushindani. Lakini kama ataamua kucheza na striker mmoja, inategemea kocha watampa nini. Sasa mazoezini wanampa kocha nini na yeye anataka kutumia mfumo upi? Mazoezini kocha wanampa nini na kwenye mechi wanampa nini? Yote haya yatakuwa ni maamuzi ya kocha. Huenda akaanza mzungu Bocco akaingia, au akaanza Bocco mzungu akaingia. Yote haya yanawezekana.
Jana CAF alitoa ratiba ya mashindano hatua ya awali. Tumeona Yanga wakipangwa na Zaharani, hawa ni Sudan Kusini, lakini pia Simba tumeona nao wakiwa wamedondokea kwa Big Bullet ya Malawi. Unaizungumziaje Yanga katika kimataifa na ukitizama kama atashinda Yanga atakutana kati ya mshindi Al Hilali dhidi ya St George ambao wamecheza na Simba juzi?